Kwa kupoteza maisha kwa njia ya utatanishi, kupigwa kisu na vijana ambao wangelifaa wawe wanatembea na visu. Sisi tumesema na ndio msimamo wetu na msimamo dhati. Election ilikwisha. Kama ulikuwa na wadui wowote, ujaribu kufikia adui wako, mfanye kazi pamoja, msikizane, kuwe na amani. Nchi hii inataka amani kuliko kitu chochote, ndio ili wale wengi wa Kenya hawana kivibarua wapate namna ya kujimudu na kujitafutia. Lakini kukiwa kutakuwa na furugu na watu kupigana na watu kufanya nini, ikitoka hiyo ikianza ni rahisi kuanza na sio rahisi kumaliza.
Mwafaka kati ya, tumeona jana kiongozi wa Azimio Raila Odinga ambaye ni shemeji yako alisema maandamano sasa wacha tukome kidogo. Unalichukuliaje swala hili?
Mimi nilikuwa nimehutubia viongozi wa wafanyikazi mashinani asubuhi, nikasema wasishurutishwe ya kwamba ni lazima wakutane. Hawa ni watu wa umri, hawa ni watu ambao wako zaidi ya miaka 18, ni adults. Hawa ni watu wana ujuzi kwa mambo mingi. Hawa ni watu ambao wanaelewa Kenya kwa undani na nje. Na mimi, hata mimi siwezi kuwa advisor wa Raila Amolo Odinga. Mimi naweza kuwa mfuasi wake ama kuwa mfuasi wa mwanasiasa, lakini siwezi kuwa advisor wake. Kwa ajili yeye anaelewa Kenya, anaelewa ukosefu wa kazi, anaelewa kila kitu. Na pia president wetu ni mtu ambaye ameenda kwa mambo mengi ya kisiasa tangu utotoni wake, tangu mwaka wa 92 niliposimama katika eneo nikitafuta kura, yeye alikuwa yuko kwa YK, amekuwa kwa college ya uongozi kwa muda mrefu. Na nikasema sio sawa washurutishwe, ni lazima wakutane. Nikajua itafika pahali watakutana. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru statement za hawa zote jana za watu wawili, na ni kama sikujua, lakini ndio nilikuwa nimeongea asubuhi nikasema ya kwamba wasishurutishwe, kila mtu wakutane, wakutane, sio wageni katika nchi hii, na wenyewe watakuja kukutana ili wamalize mzozo wowote ukiwa uko katikati. Langu ni kusema hivi, mimi nashukuru sana kwa ajili wafanyikazi ndio walikuwa wanaumia. Kwa ajili ile Jumatatu nyingine na Alhamisi, wafanyikazi walifungiwa Mathare, wafanyikazi walifungiwa kule Kibra na polisi, wafanyikazi walifungiwa kule kwa Ruben. Kwa ajili hizo ndio area za wafanyikazi ambao ni wanachama wetu wengi wanaishi. Kwa hivyo kukiwa na furugo, watu wetu wakifungiwa huko, kesho akienda kwa Ramji Kanji anamwambia hakuna kazi, ama akienda kwa Patel, ama akienda kwa Makoha, ama akienda kwa Kariuki, ama akienda kwa Onyango kule anako.